On, stand up on your feet and say, we testify, we celebrate for all you've done, Lord. We give you all the praise. Oh, we testify, we celebrate. Oh, Lord. We give you all the praise. Say, we testify.
Ndiyo maana unaitwa Jehova, ndiyo maana unaitwa Jehova. Baba, ulisema, ulisema utatenda na umetenda, ndiyo maana unaitwa Jehova. Ndiyo maana unaitwa Jehova. Ndiyo maana unaitwa Jehova. Ulisema, ulisema utatenda, ona umetenda, ndiyo maana unaitwa Jehova. Jehova huchelewi wala hukawii, mkono wako sio mfupi wa kutokutenda, maana ulioahidi kweli umetenda, ndiyo maana unaitwa Jehova. Jehova huchelewi wala hukawii, mkono wako sio mfupi wa kutokutenda, maana ulioahidi kweli umetenda, ndiyo maana unaitwa Jehova. Ndiyo maana unaitwa Jehova. Oh, ndiyo maana unaitwa Jehova. Ulisema, ulisema utatenda na umetenda, ndiyo maana unaitwa Jehova. Baba, ndiyo maana unaitwa Jehova. Oh, ndiyo maana unaitwa Jehova. Baba, ulisema, ulisema utatenda na umetenda, ndiyo maana unaitwa Jehova. Oh, haleluya! Bwana asifiwe. Wapendwa watazamaji popote mlipo, leo ni Jumapili nyingine ambayo Bishop wetu Bishop Joseph N. Gitu ameandaa neno la Bwana ili awaletee asubuhi ya leo, na Mungu amemtayarisha mtumishi wake kwa ajili yako popote ulipo, ili akuletee neno la Bwana kadiri ya mapenzi yake Mungu. Na ninaamini utakaposikiliza popote ulipo utabarikiwa. Hebu tumkabidhi mtumishi wa Bwana mbele zake Mungu. Oh, haleluya! Mtakatifu wa Israeli, Jehova Mungu wetu unaitwa Jehova. Twanyenyekea mbele ya uwepo wako asubuhi hii ya leo. Twaamini uwepo wako uko mahali hapa Katika madhabahu haya matakatifu asubuhi ya leo. Tazama mtumishi wako Bishop wetu yuko tayari kunena neno lako ili liwafikie wasikilizaji na watazamaji wote popote walipo. Ee Baba, ninamwombea mtumishi wako, umtumie kadiri ya mapenzi yako. Hebu Roho wako Mtakatifu amtumie wakati atakapokuwa akinena, amfunulie neno lako kadiri ya mapenzi yako. Na hebu neno lako Baba wa mbinguni liweze kubariki wasikilizaji wote popote walipo, liweze kuwainua waliovunjika moyo, liwajenge waliolegea mioyo, liwainue katika jina la Yesu Kristo. Mungu Baba, tunalibarikisha neno lako mkononi mwako asubuhi ya leo, na siku hii ya Jumapili tunaiombea iwe ya baraka, neno lako liweze kubariki wasikilizaji na watazamaji wote. Wabariki wote Baba, mbariki mtumishi wako anaponena, na ni katika jina takatifu la Yesu Kristo Mwokozi na mkombozi wetu twaomba na kushukuru. Amen. Karibu mtumishi wa Bwana.
Basi nawasalimu ninyi nyote katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo popote mlipo, wakati huu mzuri ambaye Bwana ametupangia, ametufanya tuwepo ili tulisikilize neno la Bwana, tufarijiane popote ulipo, kwa sababu wakati huu ambapo watu wengi wako manyumbani, watu wengi wako pahali ambapo wapo, ndiposa nikaona niwazungumzie asubuhi hii ya leo neno la Bwana, na neno ambalo nataka tusaidiane nanyi asubuhi ya leo ni lile wanalijua, ni uwezo wa neno la Bwana. Uwezo wa neno la Bwana, nguvu katika neno la Bwana, kwa sababu neno la Bwana si neno la mtu. Neno la Bwana ni neno la Mungu, na Biblia yatuambia neno la Bwana linafanana na Bwana. Kitabu ambao nataka tusikizane au tusome nanyi siku hii ya leo katika kitabu cha Ezekieli. Nikisema Ezekieli 37, watu wengi sana wanajua ni kuhusu huyu mzee Ezekieli au nabii wa Mungu Ezekieli, na pahala ambapo alipelekwa na Bwana. Lakini neno ambalo nataka tushike katika somo hili ya kwamba neno la Mungu ambalo wewe unalijua. Kuna watu wameokoka hawana neno, hawana neno ambalo wanajibebea, hawana neno ambalo linawazungumzia, hawana neno ambalo wanaweza kulikumbuka. Biblia inasema wakati huu ambapo ndugu wetu Ezekieli alikutana na Bwana au akawa na Bwana, na Biblia inasema ya kwamba mkono wa Bwana ulikuwa juu yake. Mkono wa Bwana, kumaanisha wakati huo kuna nguvu fulani alisihisi, akasisikia ndani yake, na akasikia vile nimesimama na vile niko, kuna nguvu ambazo ziko ndani yangu na kuna uguzo ambao ninao. Akasema mkono wa Bwana ulikuwa juu yake. Na wakati ambapo mkono wa Bwana ulikuwa juu yake, Biblia inasema akachukuliwa katika roho wa Bwana, na neno linasema akamweka chini katikati ya bonde valley, pahali ambapo bonde ni kule, pahali ambapo kuko chini ni chini, si mlimani. Na kule alikoenda kwa hiyo bonde, Biblia inasema akawekwa chini, na bonde hilo Biblia inasema ya kwamba lilikuwa limejaa mifupa. Lile bonde lilikuwa limejaa mifupa. Ezekieli anasikia mkono wa Mungu uko juu yake, nguvu za Mungu, uguzo wa Bwana uko juu yake. Hata Wakristo wakati ambapo wakati mwingine unaomba na wakati mwingine unasikiliza neno, unasikia kuna nguvu fulani zimenikalia, Hata wakati mwingine unasikia hata nywele za kichwa chako zinasimama. Kuna uguzo fulani ambao uko ndani yako. Ezekieli alisikia uguzo na akajua mkono wa Bwana ulikuwa juu yake, na yeye akachukuliwa akapelekwa akiwa katika roho wa Bwana na akawekwa chini kwa bonde. Bonde lile lilikuwa limejaa mifupa ambao imekauka, sijui ilikuwa imekaa miaka mingapi, kwa sababu mifupa, nakumbuka wakati ambapo nilikuwa kijana kule kwetu Nyandarua, nilienda pahala tulikuwa tukitega samaki, na wakati ambapo tulienda kwa ponde tukakuta vichwa vya watu waliokuwa wameuawa wakati wa emergency, na vilikuwa vingi, na tukaviangalia vilikuwa vingi. Wakati ambapo ninasoma somo hili, mimi hukumbuka vichwa hivyo na mafupa hayo ambayo nilikuta au nikayaona. Nakumbuka ndugu yetu Ezekieli ameviangalia, vimekauka, na neno la Bwana likasema akapitishwa karibu na mafupa hayo, akapitishwa, akazungushwa katika lile bonde, akaangalia mafupa. Jifanye wewe kuwa Ezekieli, umechukuliwa. Hata wakati mwingine umeenda kaburini, wakati mwingine tunaenda makaburini tunakuta mifupa ya watu alizikwa juu juu, mafupa imetokea. Hata watu wakati mwingine wanataka kutoroka. Lakini nataka kusema wakati huu Ezekieli akapitishwa karibu nayo pande zote, na tazama, palikuwa na mifupa mingi katika ule uwanda, nayo tazama, ilikuwa mikavu sana. Alipozungushwa, angalia wewe ukizungushwa, labda umekutana na mifupa, kama umebahatika kuona mifupa ya watu waliokufa zamani. Sasa Mungu, neno la Bwana linakujia, umezungushwa pande zote, umeona mifupa, sijui ni ya vichwa, sijui ni ya miguu, sijui ni ya mikono, sijui ni ya sehemu gani, na ilikuwa imekauka. Na Biblia inaniambia hapo ndipo neno la Bwana lilimzungumzia mwanadamu huyu Ezekieli, mwanadamu kama wewe. Biblia inasema namna gani? Akaniambia, mwanadamu, je, mifupa hii yaweza kuishi? Hili ni swali kutoka kwa Bwana. Jiulize kama ni wewe, ungaliangalia ile mifupa na uione na uone vile ilivyo na uone vile imekauka, lakini mkono wa Bwana, nguvu za Bwana zilikuwa juu yako, kumaanisha ya kwamba ndani yako kulikuwa na neno ambalo liliwekwa na Bwana. Kuna nguvu za yale ambayo utasema, na hivyo ndivyo ilivyo. Wakati kama huu ambao tumezunguka, tumeona shida nyingi, tumeona matatizo, magonjwa ndiyo haya ya korona yamezunguka kila pahali, unasikia vile yanavyofanya na vile ilivyoua watu wengi. Shida nazo ndizo hizo, umezungushwa wewe, unajua kitu ambao kinanenwa si katika historia, ni kile unachokiona. Sasa neno linasema Ezekieli amezungushwa, ameona mifupa ni mikavu, sijui ilikuwa ya siku ngapi au miaka mingapi, lakini Bwana akamwambia Ezekieli, umeona? Ameona hiyo mifupa yote. Akaulizwa na neno la Bwana, je, mifupa hii inaweza kuishi? Wenda kama ni mimi, labda ningeangalia nifikirie nyama, nifikirie mishipa, niangalie uhai, niangalie vitu vingi nimeangalia katika mifupa ile ambavyo havikuonekana. Na sasa Bwana anauliza kama inawezekana hiyo mifupa iwe hai. Labda mimi ningalisema haiwezekani, kwa sababu mwanadamu kila wakati huwa wa kuamua. Hata wakati mwingine unaweza kwenda hospitali ukaangalia mgonjwa ukaona vile alivyo, ukiulizwa.
Kama huyu atapona, unasema pana, hata malaika akija jambo hilo haliwezekani. Ezekieli alikuwa na jambo au jibu jepesi sana. Aliangalia Bwana. Na wakati huu, ndugu zangu na dada zangu, inatubidi hata sisi tuangalie Bwana. Wewe uangalie Bwana. Sijui wewe umezungushwa, labda umezungushwa katika biashara yako, labda umezungushwa katika mwili wako, labda umezungushwa katika familia yako, tumaini limekwisha. Wewe huna tumaini, tumaini la kuishi, tumaini la mambo kutendeka, tumaini la vile maisha itakavyokuwa, unasema hata sijui ikiwa namna gani. Lakini Ezekieli alikuwa na jibu. Alimwambia Bwana, Bwana wewe ndiye unayejua. Wakati huu, ndugu zangu na dada zangu, atakana kwamba maisha hivyo ndivyo yalivyo na mambo yamekuwa magumu, maisha yamekuwa magumu. Unaweza kuangalia mifupa imekauka. Ezekieli ameiona, ameangalia sawa sawa, amepewa nafasi ya kuangalia na kuona, kama vile wewe ndugu yangu na dada wangu umepewa nafasi, umeangalia mambo, umeangalia maisha, umeangalia magonjwa, umeangalia matatizo, umeangalia njaa, umeona vile mambo ilivyo. Je, mambo haya yanaweza kukwisha? Mambo haya yanaweza kubadilika? Lakini Ezekieli alikuwa na jibu. Ndugu yangu na dada wangu, Mungu tunayemwamini yu hai, na Mungu tunayemwamini anaweza. Ni sisi humwekea mipaka. Tunaona kama mambo mengine inaweza kumshinda, mambo mengine labda hawezi kuifanya, labda mambo mengine imepitwa na wakati. Lakini Ezekieli alimwambia, wewe Bwana ndiye unayejua. Basi Bwana ukimwambia yeye ndiye anayejua, anajibu la jambo unalolitaka. Akamwambia Ezekieli ya kwamba toa unabii, toa neno, zungumzia hiyo mifupa. Sasa hapa amepewa jukumu, shida ameiona, mifupa ameiona, ameona vile imekauka na ameona ni mingi, lakini ameambia Bwana. Bwana naye amemwambia ni wewe ndugu yangu na dada wangu, mambo mengine ni wewe utakayejitolea unabii. Mambo mengine Bwana anataka umwambie anaweza, na ukimwambia anaweza, anajibu, ana jambo atakaloweka ndani yako, wewe aliweke ulisikie. Shida tulio nao ni uamuzi, unaamua. Akaambiwa, wewe Ezekieli, wewe ndiye utakayetoa unabii kwa hii mifupa, waambie hii mifupa, enyi mifupa mikavu, lisikieni neno. Mifupa iliyokauka italisikia neno. Mambo ambao ni mazito yatasikia neno. Bwana wetu apewe sifa. Magonjwa ambao yametuzingira, hata korona itasikia unabii, hata shida tulizo nazo, hata biashara zetu zitasikia unabii vile unavyotabiria. Hata ugonjwa ambao umekulalia utasikia unabii. Unajitabiria namna gani? Unaona, kuna wakati mtu anaona wakati kama huu ambapo kuna shida, kazi nyingi zimefungwa, pesa zimepungua, korona ndiyo hiyo. Unaweza kukaa ndani ya nyumba uangalie, hata ujiulize kama wewe utakuwa mtu tena, hata biashara yako, kazi ambayo unafanya itakuwa kazi tena. Labda wakati mwingine unaweza kuwa ni udhaifu wa mwili, ni shida za kazi, ni Watu wa kukwisha, hatujui kama tutafika. Ezekieli anaambiwa, wewe Ezekieli ndiye utakayetoa unabii. Ndugu yangu na dada wangu, unajitabiria nini? Unatabiri nini kuhusu maisha yako? Unatabiri nini kuhusu kazi yako? Wakati mwingine unakuwa umetatizika, unatabiri maneno ambayo yanatoka ndani yako. Nasema sasa, unajua shida zimekuja, mwili umekuwa mdhaifu, nimekuwa mgonjwa, huu sasa naelekea kukwisha, naelekea. Unajitabiria. Ezekieli anaambiwa ya kwamba atabiri, atabirie mifupa. Mifupa sijui kama itasikia, lakini ni lazima isikie. Ikiwa ni Bwana amesema ya kwamba utaitabiria. Ndugu yangu na dada wangu, ni juu yako hata wewe usitabiri kila wakati shida, tunaelekea kukwisha, tunaelekea kumalizika, hapa kwetu ni njaa, hapa ni shida. Unatabiri mambo mabaya. Usitabiri vile manabii wetu wanavyotabiri. Geuka na uweze kutabiri kama Ezekieli. Ezekieli anatabiria mifupa ambayo haisikii, na ni lazima isikie na ielewe. Akaambia mifupa, sikizeni. Bwana aiambia mifupa hii maneno haya, tazama, Bwana atatia pumuzi, Bwana atatia uhai mifupa hii. Magonjwa haya, korona, wewe tunakutabiria utarudi kule ulikotoka. Magonjwa haya yanayotuzingira, hata kama ni kansa yako itabirie kansa, utarudi kulikotoka. Hata kama ni TB, hata kama ni pressure inakusumbua, wakati mwingine itabirie, uiambie wewe, siku moja utaniacha, siku moja tutaachana na wewe, siku moja utakwenda kule ulikotoka. Itabirie, jipe nguvu wakati ambapo Roho wa Bwana yuko ndani yako. Na ni vizuri kujipima na kujiangalia wakati ambapo Roho wa Bwana yuko ndani yako, si kujitabiria tu ya kwamba tutakwisha, kazi itakwisha, sasa tunaelekea kukwisha, sasa hayo ni hapana. Maisha ni lazima ibadilike. Mifupa hii umeiona, Ezekieli ameiona kweli, imekauka, imetawanyika. Ni nani atakayefanya? Biblia inasema wewe Bwana ndiye unayojua. Ndugu zangu na dada zangu, wakati mwingine ni vizuri kusikiliza Bwana anasema nini kuhusu jambo hilo, kuhusu jambo hilo. Biblia inasema kila wakati Bwana ana mawazo mazuri, Bwana anatufikiria mambo mazuri. Lakini ndugu zangu na dada zangu, wewe unaweza kujiangalia vile macho imeona, vile uamuzi wako ulivyo. Usilete uamuzi wako, angalia mapenzi ya Bwana. Biblia inasema hivi, ambia hii mifupa na uitabirie ya kwamba itaishi, mishipa itarudi pamoja, pumzi nitatia, nami nitatia mishipa juu yenu, nami nitaleta nyama iwe juu yenu na kuwafunika ngozi na kutia pumzi ndani yenu, nanyi mtaishi, nanyi mtajua ya kuwa mimi ndimi Bwana. Bwana apewe sifa. Ndugu zangu na dada zangu, tusione wakati wa kuangamia, tusione wakati wa kukwisha, tusione wakati ambapo mambo haiwezekani. Ni lazima ndugu yangu wewe ujione, hata kama mambo imekauka, maisha imekauka, mifuko imekauka, biashara imekauka, pesa haziko, mwili hauna matumaini, wewe huna matumaini, lakini Biblia inasema angalia Bwana anasema nini kukuhusu. Bwana anakupenda sana, Bwana anatupenda, Bwana anatujali. Alimtoa mwanawe wa pekee kwa ajili yetu. Mtu asikwambie kwamba Bwana anatuchukia, Bwana anataka kutuangamiza, Bwana anataka kutumaliza. Hapana, Bwana ana mawazo, Bwana ana fikra. Fikra gani? Fikra ya kutufufua.
Useme ya kwamba hayataishi namna hiyo, mambo itabadilika, nyama itarudi pahala pake, mishipa itarudi pahala pake, yatakuwa na uhai. Na kazi hiyo ikitendeka, mambo hayo ikitendeka, watu wote watajua, waliofufuliwa watajua ya kwamba kuna juu mbinguni na Mungu aishie milele na milele, na anatujali kila wakati na anatufikiria. Biblia inasema namna gani? Mstari wa 7, Biblia inasema sasa wewe ni Hezekia, wewe ni Ezekieli. Ezekieli umeambiwa, Ezekieli unaambiwa nini? Sasa umeambiwa vile Bwana anavyotaka kufanya. Ndugu yangu na dada wangu, shida tulio nayo ni ya kwamba wewe hujui mpango alio nao kwako. Mungu anakupangia nini? Kila wakati unaona mtu wa kuangamizwa, unaona mtu wa kukwisha, unaona mtu wa kugonjeka, unaona ukizungumza na mtu, oh, mimi naelekea kukwisha. Unaelekea kukwisha, kwani miaka hiyo ambao umepita ni nani amekuweka? Ni Mungu, na uko katika mpango wa Mungu. Kama kuna kwisha, kama unaishi, Bwana ndiye anajua uhusiano wako na Bwana. Eleza Bwana, kama mimi ninaishi, wewe labda utaishi, utakwisha. Bwana atajua. Bwana ndiye anayejua na uhusiano wako na Bwana. Biblia inasema Ezekieli akatoa unabii kama alivyoamuliwa, kama vile alitoa unabii, si kulingana na vile anavyotaka. Alitoa unabii kama vile alivyoamuliwa. Biblia inasema wakati ambapo alitoa unabii, kaambia mifupa, sikizeni sasa, Bwana anasema, na akisema amesema, ninyi mtakuwa hai na mishipa, kila mshipa utarudi pahala pake, nyama ya miili yenu itapatikana na uhai mishipa ikaanza kutafutana. Ndugu zangu na dada zangu, mishipa alisikia kishindo. Neno linasema ya kwamba mishipa ikaanza kusongeleana, mfupa kwa mfupa mwenzake, na akatazama kila mshipa ulijua njia yake. Ndugu zangu na dada zangu, Bwana anatujua, anajua maisha yetu, anajua vile tulivyo, anajua vile tunavyoishi. Usibabaike, hasa ukijililia, unaweza kujifanyia nini? Biblia inasema katika kitabu cha Mathayo, hata unywele huwezi kujiongeza. Hakuna kitu unaweza, hakuna siku, hakuna maisha. Bwana anajua. Mwambie Bwana. Sasa Bwana amejua. Kwa nini amejua? Kwa sababu Ezekieli amemwambia. Wewe nawe ndugu yangu, nataka nikwambie ni vizuri kujua ni neno gani, ni neno gani Bwana amekwambia. Shida tulio nayo ni kwa sababu sisi wa Kristo, watu wengi wacha Mungu, hakuna neno, ni wimbo ya kwamba unajua. Yesu Kristo alimwambia shetani wakati ambapo alipelekwa nyikani akajaribiwe, Roho Bwana akampeleka shetani, naye akapata nafasi akamjaribu Kristo. Akawa kule siku 40, akawa na njaa, akawa na kiu, akawa na shida nyingi. Na wakati ambapo alikuwa amemaliza maombi, mtu ambaye walikutana na yeye ni shetani mjaribu. Na shetani alijua, akajua huyu mtu ikiwa amefunga siku 40, shida moja aliyo nayo ni njaa. Shetani anajua matatizo yako. Shetani anajua unataka pesa. Shetani anajua unataka biashara. Shetani anajua mwili ni mdhaifu. Shetani anajua. Shetani Yatengezwe, Kristo ayabadilishe. Shetani anajua Yesu Kristo ana uwezo, yawe mawe, yawe mikate. Lakini Yesu Kristo alimshinda shetani kwa sababu alikuwa na neno la Bwana, alikuwa na neno alilokuwa akilikumbuka. Akamwambia shetani, imeandikwa. Shetani, imeandikwa. Ndugu yangu na dada wangu, ni neno gani linakuzungumzia katika shida yako? Yesu Kristo akamwambia, si mikate shetani inayoweza kumdumisha, lakini ni kila neno, neno la Bwana, neno la unabii, neno lililotoka kwa Bwana. Ndugu zangu na dada wangu, linaweza kutusaidia, linaweza kutudumisha. Na wakati kama huu, ndugu zangu na dada zangu, nikimaliza, nataka niwaambie ni neno gani wewe unalikumbuka? Ni Bwana ameninenea, ni Bwana amenieleza, ni Bwana. Upendo wa Mungu, mpango wa Mungu. Ndugu zangu na dada zangu, ushindi wetu utaonekana wakati ambapo tunaandamana na neno la Bwana. Unaweza kuishi lakini hujui mapenzi ya Bwana. Bwana ndiye anayejua. Ndugu yangu na dada wangu, kama wewe utaishi ni Bwana anajua. Kama wewe utatajirika ni Bwana atajua. Kama wewe utafanya vile utakavyofanya ni Bwana anajua. Na Bwana ikiwa anajua, unasikiliza sauti yake, unasikiliza sauti ya Bwana. Na ndiposa Biblia inasema ya kwamba, nisome neno la kumalizia hapa, ya kwamba katika kitabu cha waraka wa pili wa Petro anasema hivi, waraka wa pili wa Petro 1 mstari wa 10 wa 20, mkijua neno hili kwanza, ya kwamba hakuna unabii katika maandiko upatao kutafsiriwa kama apendavyo mtu fulani. Maana unabii haukuletwa popote kwa mapenzi ya mwanadamu, bali wanadamu walinena yaliyotoka kwa Mungu wakiongozwa na Roho Mtakatifu. Hakuna unabii, hakuna mpango, hakuna jambo linalotendeka katika maisha ya mwanadamu bila kuambatana na neno la Bwana. Kwa hivyo ndugu zangu na dada zangu, Mungu anataka tuishi na Mungu anatupenda. Aliupenda ulimwengu akamtoa mwanawe wa pekee kwa ajili yetu. Anataka tuishi, anataka tumsifu, anataka tusimulie, anataka wakati mwingine tunakuwa katika matatizo na magonjwa, na yakikwisha, ndugu zangu na dada zangu, tunasimulia, na hakuna unabii. Jambo la mapenzi yako haitakupeleka pahala pazuri, lakini neno la Bwana ni neno la Bwana limesema. Ndugu zangu na dada zangu, ushindi utaonekana na tutaweza kumsifu, kumtukuza, kumuinua na kumshangilia. Bwana awabariki na akubali kila mnapofanya, muwe mnalisikiliza na mnajua neno la Bwana limesema nini na mnalikumbuka. Neno liwe ndiyo hazina, na tukiwa na hazina ya neno, mambo makubwa yatatendeka, na Bwana wetu atubariki sana.